Mtazamaji, mimi ni Ambol Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mahakama nchini imeendelea kuboresha mifumo mbalimbali ya kielektroniki itakayosaidia wananchi kufikia huduma ya mahakama kwa njia rahisi pamoja na kuondoa mrundikano wa kesi mahakamani. Akizungumza na wadau wa sheria kuhusu mifumo hiyo katika maadhimisho ya siku ya sheria ambapo katika mkoa wa Arusha imefanyika katika Mahakama Kuu ya Arusha, Jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Joachim Tiganga amesema kuwa mifumo hiyo itasaidia watu wote au taasisi zote kupata taarifa na kuharakisha kusikilizwa kwa mashauri mbalimbali.
Asante sana.
Mfumo wa JMAP. Mfumo huu kwa mtu mgeni unaonyesha na unajenga ramani ya mahakama zote za Tanzania. Ukiingia kwenye huu mfumo unaweza kuuliza mahakama yoyote ilipo na pia ukaangalia kutoka ilipo mahakama moja kwenda mahakama nyingine ni umbali kiasi gani. Mfumo huu upo kwenye matumizi, wananchi wote pia mnaalikwa kuutumia na yeyote anaweza kuufikia. Lakini pia tuna mfumo wa usikilizaji wa mashauri kwa njia ya runinga, yani video conference, na huu umeanza kutumika muda. Shahidi popote pale anapokuwa, mtu popote pale anapokuwa anaweza kusikilizwa na si lazima afike mahakamani kwa ajili ya kuwepo wakati kesi yake inasikilizwa. Lakini pia tunao utaratibu ambao tumeuweka kama kanda wa kuhakikisha mtu yeyote hata kama hayuko kwenye nafasi ya kuwa na mtandao wa internet, hata kama ana simu zinaitwa kiswaswadu zile za tochi, ana simu ya tochi ili iwe na chaji, tuna uwezo kama shauri si la kutoa ushahidi au sio la kutoa ushahidi, ni la kuzungumza tu na au si la kuwasilisha nyaraka mahakamani. Tuna uwezo wa kumconnect kwa njia ya simu yake akiwa nyumbani kwake, tukamsikiliza na tukaweza kutoa maamuzi yeye bila kufika mahakamani. Lakini mfumo wa mwisho ni wa e-wakili. Huu mfumo unawasaidia wananchi pia kuhakikisha wanapata taarifa zote kuhusu mawakili, wakili ambao wamerenew leseni zao, lakini pia ambao wanaruhusiwa au hawaruhusiwi kufanya kazi za uwakili. Mwananchi yoyote sasa ana uwezo kabla ya kuajiri wakili akaingia kwenye mfumo na akaweza kuona kwamba wakili huyu kweli anastahili kufanya kazi au hastahili, na atakapojiridhisha kwamba hastahili hata mwajiri, lakini pia akijiridhisha kwamba anastahili hata mwajiri na kumpa kazi. Ndugu wananchi, mifumo yote hii inafikika na watu wote na imeunganishwa kimsingi na watu wote, kwa maana ya kwamba mtu yoyote ambaye anataka kuingia kwenye hii mifumo anaweza kuingia kwa usaidizi wa watu wetu walio katika maeneo mbalimbali. Mfumo mama wa usimamizi wa mashauri umeunganishwa na mfumo wa taifa wa taasisi ya mamlaka ya usimamizi wa vitambulisho, yani NIDA. Na kwa sababu hiyo basi, mtu unapofungua kesi yako, miongoni mwa taarifa ambazo unaulizwa ni taarifa za NIDA, na hii inasaidia pia watu wote au taasisi zote kuweza kupata taarifa au kupata nyaraka zote ambazo zinahusika kutoka kwenye mifumo ya mahakama. Na hii ndio jukumu la mahakama kama mdau ambaye mwisho wa siku wadau wote wanaleta mashauri yao au wanaleta mambo yao mahakamani. Basi mahakama kama taasisi tangulizi ambayo inakuwa ni taasisi ya mwisho katika kuchakata swala zima la haki, inaweza kufikika na wadau wote na wanaweza kupata nyaraka zote kutoka kwenye mifumo ya mahakama. Kama ambavyo nimesema kwamba mahakama imekuwa na safari ndefu katika maboresho yake. Maboresho yalianza mwaka 2015 na yanaendelea na yanaongozwa na mipango mikakati ya mahakama ambao wa kwanza ulikuwa miaka 5 kuanzia 2015 mpaka 2020 na mwingine 2021 mpaka 2025 ambao tunaendelea kutekeleza. Katika kutekeleza maboresho hayo na kufanya hii dhana jumuishi kuwa ya maana na kuwa ya ukweli, mahakama ilijenga majengo tunayaita majengo jumuishi, na majengo haya yanawajumuisha wadau karibu wote. Katika jengo hili ambalo ni mfano mmojawapo, tunayo mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani. Mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya, mahakama ya watoto, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufani. Aidha, taasisi zote ambazo ni wadau wanazo ofisi katika jengo hili, na kwa sababu hiyo mtu yoyote ambaye anamhitaji wakili anaweza akaja hapa akapata maelezo Kwenye ofisi ya mawakili na akaweza kuelezwa, akapewa contact za mawakili wote na akaweza akachagua yeyote ambaye anamhitaji.
Mfawidhi, natambua kauli mbiu ya mwaka huu inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai. Tunategemea taasisi zinazojihusisha na haki jinai kutambua namna bora ya kuunganisha mifumo yote katika kuboresha kazi na kuleta tija. Muunganiko unaweza kufanywa kwa kutumia TEHAMA, na natambua juhudi kubwa ambazo zimefanywa na Mahakama ya Tanzania kwa kuimarisha mifumo yake ya kitehama, na tunaona matokeo yake waziwazi katika jamii yetu. Sambamba na hilo, dhima hii ya siku ya sheria inawalenga wananchi zaidi na wadau wa mahakama. Niipongeze sana mahakama kwa kuendelea kuboresha mahusiano na kutoa nafasi kubwa kwa wadau. Baadhi yetu tumekaa kwenye mifumo hii kwa muda kidogo, na wote wengi wetu tunajua tulikotoka. Mimi kila siku nilikuwa namwambia Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, mahakama sasa ni eneo tofauti kabisa. Nakumbuka mimi nilipoanza kama mkuu wa wilaya, nakumbuka kulikuwa na notion kwamba utakiwi hata ukipita barabara za nje ya mahakama kupiga kelele. Leo inaona tunapiga mziki mahakamani, tunafurahia. Mahakama imekuwa eneo tofauti kabisa. Na dhana sasa, haswa kizazi hiki cha sasa, hawawezi kuelewa tulikotoka. Ni muhimu sana mahakama ikaandika historia isije ikapotea. Ni rahisi sana watu wanaokuja sasa kutokujua mahakama imetoka wapi. Niwapongeze sana mahakama kwa wiki ya sheria iliyopita. Sisi tumepata taarifa jinsi watu walivyopata msaada wa sheria kwa ushirikiano na wadau wengine. Tuwashukuru sana chapter yetu ya wanasheria mkoani hapa na taasisi zingine zote, TAWLA na wengine, kwa kuendelea kutoa msaada wa kisheria haswa bila gharama au kwa gharama nafuu sana. Hii imesaidia sana jamii yetu, na sisi tuna ushuhuda wa kutosha juu ya msaada mnaotoa. Inawezekana nyinyi msitambue sana, lakini sisi ambao tunafanya kazi na jamii kwa karibu sana, siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona jinsi ambavyo maboresho haya yanasaidia jamii yetu. Kwa kuhitimisha, niwatakie mwaka wa mahakama na huduma za kisheria wenye mafanikio makubwa na ambao utachagiza sana maendeleo ya mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla.
Kwa kweli siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wadau wa sheria, na tumekusanyika hapa na kwingine kote nchini, sherehe hizi zikifanyika kitaifa pale Dodoma, katika mikoa yote ya Tanzania bara kuadhimisha siku hii ambapo maonyesho yalianza rasmi tarehe 27, tulikuwa pamoja, ikizinduliwa na matembezi yaliyofanyika juzi, kufuatiwa na shughuli za utoaji elimu ambayo tumefanya kwa kina kwa kushirikiana na nyote. Hivyo tunaamini kwamba maoni na mapendekezo yaliyotolewa na wadau katika siku hii muhimu yatatiliwa maanani na kufanyiwa kazi ili kuleta tija ya ushiriki wa wadau katika siku hii muhimu na kwa manufaa ya Tanzania na taifa letu zuri Tanzania kwa ujumla. Siku hii inaweka alama chanya kuwa mwaka wa kazi za mahakama na sisi wadau mahakama unaanza rasmi. Hivyo tunawatakia utendaji mwema wa shughuli zote, huku nasi tukianza maandalizi ya kusherehekea miaka 70 ya TLS. Siku hii inapoanza rasmi kwa mwaka wa mahakama, kuna watu wanaona tukija hapa wanadhani tunaigiza. Ni siku ya kipekee, sote tunaombewa, na tunaombewa na madhehebu na dini tofauti, na tunaombewa kwa namna ya kipekee. Ndio maana baadhi yetu tunayumba yumba, maana hii siku tunaikwepa. Hii siku tuje, ni siku pekee ya maadimu, kwa sababu katika mwaka mzima kuombewa na viongozi wote wa dini kwa namna hii si jambo dogo. Tunaomba neema hizo na baraka hizo mlizotushushia Zitaenda nasi na tutaendelea kutenda kazi kadri nilivyotuasa na kadri itakavyopendeza Mwenyezi Mungu. Tunaamini kuwa Chama cha Wanasheria Tanganyika kinao uwezo mkubwa wa kutoa mchango wake katika kulisaidia taifa katika maendeleo mbalimbali ya usui wa haki jinai kimataifa. Mwisho, Chama cha Wanasheria Tanganyika kinafahamu na kinapongeza sana mahakama, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa kupiga hatua kubwa katika matumizi ya teknolojia. Tunaiomba mahakama kwa kuzingatia kwamba mawakili ni maofisa wa mahakama na mawakili ni watumizi wakuu wa huduma za mahakama, basi itakuwa ina tija zaidi ikiwa tutaendelea kupata na kupatiwa mafunzo ya mara kwa mara ya utumiaji wa mifumo hii mipya. Pia watumiaji wenzangu, mawakili wenzangu, tunaiomba mahakama kupitia changamoto za mfumo mpya CMS, hasa ile ya kutokuwa na uwezo wa kuhifadhi nyaraka kwa muda, yaani kusave kabla ya kuituma kazi husika ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Unafanya kazi, unakaribia kufika mwisho, mara umesahau kuchaji laptop inazima, na ikizimika unaanza upya. Si kweli ndugu zangu? Mawakili, hiyo ni changamoto eh? Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, tunaomba hili liangaliwe kwa haraka. Tulilisema mwaka kwenye mafunzo, tukarudia tena, tunaona bado halifanyiwi kazi. Tunaomba Jaji Mfawidhi, ili kwa kweli ni changamoto yetu kubwa. Maana wakati mwingine unafanya kazi, anaingia mteja, inabidi uache, ukajisahau. Umeme wetu umekuwa ni changamoto. Mheshimiwa Rais ametuahidi mpaka mwezi wa 4 wa 5 mambo yatakaa sawa, tunasubiria. Umeme unakatika,